Asalamu alaikum. Taa itaniumiza hivi, nitashindwa kuna nini? Tafadhali sana. Asalamu alaikum ndugu zangu wanahabari, lakini salamu alaikum Watanzania wenzangu na wananchi ambao mnafuatilia mkutano huu kupitia mitandao na channels ambazo zinarusha mubashara kutokea hapa katika ukumbi wa mikutano wa Serena. Leo nimeamua kuzungumza na Watanzania kupitia nyinyi baada ya sakata au tuseme baada ya kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini kusoma hukumu yake wiki iliyopita. Mengi baada ya hukumu ile imeongelewa, yako mengi mazuri, lakini pia yako mabaya na changamoto zake, na kila mmoja ametoa tafsiri yake kutokana na hukumu ile iliyosomwa Karume last week. Sikuwa nataka baada ya kusomwa kwa hukumu ile niseme lolote, wala si kawaida yangu, lakini kwa kuwa hukumu ile ilikuwa na mambo mengi ya kuchafua jina langu, ya kuharibu reputation na image yangu, lakini ya kuififisha brand yangu ambayo nimeijenga kwa jasho jingi na kwa miaka mingi, nikaona sina budi nije kwa wananchi kupitia wanahabari kutoa ufafanuzi wa exactly nini kilitokea kwanza tarehe 2, lakini na mchakato mzima mpaka baada ya kusomwa kwa hukumu ile. Wengi najua nilikuja kwenu wanahabari kwenye hoteli hii hii kama sikosei, kumwomba radhi Rais wa TFF Wallace Karia kwa kile kilichotokea, lakini baada ya hapo ndio ikapita ya kupita mpaka hukumu ilipotolewa. Kwanza niwaeleze exactly nini kilitokea ambacho nilikuwa nimekifumba wakati ule kwa nia tu ya kumaliza jambo lile kiungwana, lakini na kwa nia ya kujishusha ili mambo yamalizike katika hali ya kiungwana. Nilikuwepo mpirani kwenye mechi ile ya fainali. Wote mnajua tulitangulia kufungwa goli na Coastal Union first half, na nilikuwa nimekaa katika eneo la wageni ambalo lilitengwa mara mbili, kwa maana ya pale sehemu waliokaa viongozi na wageni wengine ambao walikuwa wamekaa juu yake. Half time, kama mnavyofahamu, wengi mnanifahamu, mimi mara nyingi mechi huwa siangalii dakika 90 nyingi, tena zile ambazo huwa bahati mbaya tunatangulia kufungwa ndio kabisa pressure inakuwa iko juu. Hata kwenye TV mimi nakuwa tabu kuangalia mpira, huwa napenda sana kuangalia marejeo ya mechi. Sasa baada ya half time ile nikawa nashuka nishawaambia vijana wanifuate tuondoke.
Taenda kumalizia huko mechi, pressure kwa shapanda. Bahati nzuri wakati nataka kuteremka, mkuu wa mkoa wa Arusha kakaangu Mongela akaniita, Haji njoo. Yeye alikuwa amesimama hivi pembeni ya wanapokaa viongozi. Vipi salama vipi? Ah, baba anajiandaa kuondoka, pressure kubwa. Sikusema wakati ule, leo inabidi niiseme. Wakati tunaendelea kuongea, hatujamaliza hata dakika moja, na viongozi wengine wa serikali, wa mpira, wa usalama, polisi na viongozi wengine waliokuwepo walikuwa wamekaa wengine kwenye viti vyao, wengine wamesimama. Unajua mambo ya half time yalivyo katika mpira. Ghafla, bila kutarajia wala sikujua imetokea wapi. Tena narudia, mbele ya viongozi na wageni wengi kama si wote walishuhudia hilo jambo, Rais wa TFF kwa ukali kabisa na kwa makelele mengi akawa ananifuata, wewe toka hapo, ondoka hapo. Nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa. Nini? Kuna nini? Nakwambia ondoka. Na bahati nzuri au mbaya, sijui kwa nini aliifanya vile, sikumbuki. Wakati ananionyeshea kidole na kunipigia makelele, huku anawaangalia viongozi wa Coastal Union. Kwa sababu pale jukwani eneo kubwa walikuwa wamekaa watu wa Coastal Union na watu wageni wengine, lakini viongozi wa Coast walikuwepo juu hapo. Kwa hiyo ananinyoshea mimi kidole, lakini huku anaangalia watu wa Coast wamwangalia anachonifanyia. Naikumbuka vizuri sana. Na mbele ya mkuu wa mkoa, na mbele ya viongozi wengine wa shirikisho, na mbele ya wageni. Nikamwambia nimefanya nini? Kitu gani unanipigia makelele hivyo mbele ya watu? Nimekwambia ondoka. Baadaye akasema hujui hapa kafa mtu. Kafa mtu. Kaza kafa mtu na niusikia vipi sasa mimi? Wewe hujui hapa kafa mtu, ondoka hapa nakwambia. Nikamwambia why kila siku unakuwa hivi? Kwa unapenda kufoka? Nimefanya nini? Mkuu wa mkoa yule na viongozi wengine wakanitoa, nikaondoka. Baadaye akawa ananifuata nilipo. Nipo pale na mimi nilipopandisha. Nimekwambia hapa wewe unisikii mimi, mimi ndio rais wa mpira, ondoka hapa. Nikamwambia shekhe, hii unachokifanya sicho, imekuwa ni desturi. Hunifanyii mara ya kwanza. Huoni heshima yangu unaishusha? Hujui mimi pia nina watu ambao nyuma yao au nyuma yangu wananisikiliza kama kiongozi wao. Ilikuwa tukio kusema kweli baya sana, lakini Mungu alinipa subira, sikumjibu jibu lolote baya, lolote lile, lolote lile. Basi baadaye nikaondoka, nikarudi baada ya penalty, kwa sababu tulikuwa hoteli ambayo tumefikia ya Kibo Palace na uwanjani sio mbali, mwendo wa gari dakika 5. Kwa hiyo mimi ile penalty za mwisho zilivyoanza zile penalty nimeangalia nikiwa chumbani hotelini kwangu nilipofikia. Baada ya penalty ile waliokosa, wakati wanaenda kupiga penalty ya mwisho Young Africa, nakumbuka nilikuwa nimepiga magoti nimeiangalia TV. Tulipopata penalty haraka nikashuka nikachukua gari nikarudi. Bahati zile sherehe pale ndo zilikuwa zinaanza, ndipo nilipokutana na katibu mkuu wa FAT TFF sasa hivi, akiwa na baadhi ya wazee wetu na viongozi wa mpira, na namkumbuka mmoja wapo alikuwa babu yangu mzee Tandau Henry. Mimi ni babu yangu katika family, kwa maana ya mahusiano ya marehemu mzee Wilfred Tandau na babu yangu mzaa mama walikuwa ni kama ndugu wa damu, kwa hiyo tunamuita babu na imeendelea hivyo katika familia. Katibu mkuu akaniambia, Haji vipi? Nikamwambia, shekhe, umekuwa shahidi mara 3 ama 4 Juu ya matendo anayonifanyia rais wa TFF mbele ya watu, na zote Mungu amejalia zote unakuwepo na zote na kushtakia. Hii ya leo ni mbaya zaidi, ananidhalilisha, ananifedhehesha mbele ya watu, na wewe upo hapa. Sikuwa nataka kusema ndugu zangu, lakini kwa sababu ya hukumu ile, ukiacha mambo yaende hivi, unazidi kuweza kuonekana hadhi yako na haiba yako katika jamii inashushwa tu kwa maksudi. Marehemu Rais wa awamu ya tano Dr. Magufuli alipokuja kwa mgeni rasmi kwenye mechi ambayo Simba walikabidhiwa kombe, alikuwa anacheza na Kagera Sugar. Ile ndio mechi ya kwanza ya mzee Magufuli kuja uwanjani kama rais. Mimi watu wa TFF wenyewe na wakati ule kurugenzi ya mawasiliano ya Ikulu ilisema, bwana Haji, nataka uwe MC kwenye shughuli hii. Nikamwambia sawa, ni heshima kwangu, naipokea. Ufike mapema saa 6 kamili uwe uwanjani. 6 mpaka 7 jitahidi uwe ushafika. Na nakumbuka kwa sababu ya protocol na taratibu za kiusalama, Simba walipewa kadi 12 tu za kuingia pale VVIP. Na kwa kuwa hiyo hali ilivyokuwa, mimi sikuchukua kadi ya VVIP tena kwa sababu mimi tayari ni MC, kwa hiyo naingia kama MC pale VVIP. Kwa hiyo nimefika uwanjani sina kadi, naingia kama MC. Nafika pale nikapigiwa simu na Kidau. Akabana, kwa sababu tumeona anayekuja ni rais wa nchi na rais wa watu wote, na wewe wakati ule kwa msemaji wa Simba ni msemaji wa Simba, si vizuri ukawa MC. Kwa hiyo tumeomba watu wa maelezo watupe mtu atakayekuwa MC. Nishafika uwanjani na ndo nakaribia kuingia kwenye geti la VVIP. Nikasema basi sasa mimi sina kadi, inabidi nigeuze. Bahati nageuza, Rais Karia kushoto. Nikaa namueleza, kamuomba rais, naweza nikapata kadi? Unajua mimi sikuchukua kadi. Yaani niliishia hapo hapo mbele ya watu, walinzi walikuwepo pale wa usalama. Wewe unaweza ukanitaka mimi kadi? Yaani mimi nikutafutie kadi? Mbele nikamwambia shekhe, maneno yote ya nini haya? Makelele unadhalilisha hivi. Mimi huyo nikawa naondoka zangu, nikaenda zangu kwa VIPB. VIPB wakaniingiza. Kabla mechi kuanza, alipokuja Mheshimiwa Rais Magufuli, watu wa usalama wakanifuata, wakaniambia rais anataka ukakae VVIP kule. Kwa hiyo toka huko ulipo twende ukakae VVIP. Nikaenda kukaa pale VVIP, na nashukuru Mungu, Rais Magufuli pamoja na kupongeza timu zote alirudia rudia kunitaja jina. Wakati mwingine vitu si watu wengi wanavipenda, inaweza kaleta hasadi na nini. Pale unapotajwa unajisikia vizuri, lakini unajua hadhi ya rais wa nchi anakutaja mbele ya watu, mbele ya kadamnasi, inaleta shida kwa baadhi ya wengine. Alirudia rudia kunishukuru, kunipongeza, kunisifu. Hili tukio nilimwambia Kidau na nikamkumbusha siku ile. Na kama nakumbuka, baada ya wiki chache timu ya taifa ilialikwa Ikulu ya nchi, kwenye podium ya Ikulu nikapewa tena maelekezo kupitia kaka yetu Msigwa kwamba rais anataka akusikie useme jambo. Ile heshima ilikuwa kubwa. Nikaongea kwenye podium ya Ikulu mbele ya rais, mbele ya makamu wa rais ambaye ndio rais wa sasa mama yetu Samia, mbele ya waziri mkuu na nchi ikishuhudia. Ikanitengenezea kidogo hali ambayo si sawa. Haji ni nani apewe nafasi ya kuzungumza mbele ya podium ya Ikulu? Hasa lile tukio la pale Benjamin Mkapa nilimwambia katibu mkuu na nikamkumbusha. Tukenda kucheza Iringa, bado nikiwa Simba, tunaenda kukabidhiwa tena kombe. Nadhani Iringa kama sikosea Morogoro, lakini nadhani Iringa. Kukawa kuna shida ya kumpata mgeni rasmi.
Mimi kwa juhudi zangu na kwa sababu mimi mtu wa mitandao najua mizunguko ya viongozi, nikaja kugundua aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wakati ule Mheshimiwa Lugola yuko kwenye kanda ya nyanda za juu kusini kwenye ziara za kikazi. Nikajiongeza nikasema kwa sababu bwana amejipambanua kama mwana Simba, acha nimpigie simu nimuombe awe mgeni rasmi kwenye mechi yetu ya kukabidhiwa kombe. Kampigia Waziri Lugola, Mheshimiwa bwana, sisi tuna mechi ya kukabidhiwa kombe na hivi na hivi, kama una nafasi barua itafuata taratibu, lakini tukuombe uje kuwa mgeni rasmi. Akaniambia sina shaka nakuja. Na ilikuwa kama siku mbili au siku moja kabla ya mechi. Sasa hatujakutana mpaka uwanjani. Na ni kwa sababu mimi sikuwepo pale kwenye eneo la wageni mashuhuri, nilikuwa niko pembeni pembeni huko. Kwa hiyo tendo la wakati wa kukabidhiwa kombe, nilipoenda kumsalimia Waziri Lugola ambaye mimi ndio nilimpigia simu, Rais wa TFF, bila kujali tuko VIP, tunakabidhiwa kombe, itafuteni hiyo clip. Akaanza kunifokea mbele ya watu mpaka yule Waziri Lugola alishangaa. Wewe unafuata nini hapa? Makelele kwa kushauti. Ndugu zangu, tunadhalilisha watu kwa kutafuta utukufu, huku wanaotafuta utukufu wanadhalilisha wenzao. Rais Karia aliongea maneno ambayo kinywa changu nakawaambia watu wote pale walikuwepo, hususan watu wa Yanga, kinywa changu kuyatamka ni aibu, ni aibu. Wakaikataa hii barua, na siku walosoma kwa mbwembwe hukumu yangu wakasema eti nilisema kwamba mimi nimelazwa. Hakuna mahali kokote palipoonyeshwa mimi nilikuwa admission, na mawakili walieleza very clear, lakini katika kunichafua, kuonyesha mimi ni mtu wa hovyo hivi, wakasema mimi eti niliwaambia nimelazwa. Wakaikataa kata kata. Hospitali ya Temeke inayotambuliwa wakaikataa barua, supporting document ya hospital, ambapo hata mahakama za kawaida huwa wanakubali pale panapokuwa na ugonjwa, lakini wao wakajipa na jukumu la kuichunguza mpaka hospitali, wakasema tutachunguza uhalali. Can you imagine? Yaani mshakuwa na nguvu ya kuchunguza mpaka vyombo vingine. Wakasoma hukumu yao kwa mbwembwe sana, lakini bila confidence, kwa sababu walijua nini wanafanya. Unaweza ukasoma kwa mbwembwe sana, wakazitaja mpaka pakti ya sigara. Wewe unajiuliza pakti ya sigara, yani hata ukiconnect, yani haikuwa hata na logic, ni kunidhalilisha tu, nia ni kunifedhehesha tu, nia ni kuharibu tu reputation yangu. Sigara, embassy inalipa kodi, lakini unataka kuionyesha jamii mimi ni mtu wa hovyo, nilikwenda na sigara as if kama vile nimeenda na bangi hivi, bila kujali huyu mtu ana familia, bila kujali huyu mtu ana wafuasi, washabiki wa klabu yake, wanachama, bila kujali huyu mtu ni brand ambassador wa zaidi ya makampuni 9 makubwa ya nchi hii, bila kujali hata mchango wangu mdogo kwenye football ya nchi hii. Wakaisoma hukumu yenye iliyojaa chuki. Kwanza kutakuamini ninyi mashahidi ndio mnakuwepo kwenye press conference. TFF hawana kawaida ya kamati ya maadili kufanya press conference. Press conference zinafanyika katika matukio mengine. Ni mara chache mno kuona kamati ya maadili inakwenda kwenye public, wanatoaga tu press release, lakini wamekwenda kwenye press conference Wote wamekaa pale. Umaalumu huo wa kukataa dokumenti halali ya hospitali, yani haki ya msingi ya mlalamikiwa, ile natural justice ya kupata nafasi ya kujitetea na kuelezea jinsi mwenendo ulivyokuwa wa shauri, pia nilinyimwa.